Ni Pamba kama walikuja na alama tatu leo, pengine mchezo ulikuwa mgumu sehemu gani?
Mchezo ulikuwa mgumu. Kwanza wale wote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kupata pointi 3 sawa na goli 2. Umeelewa bwana? Pamba leo walikuja kishughuli, wamekuja na shughuli maalum. Leo kimtazamo wa kawaida unaona kama tumecheza na Pamba, lakini hatukucheza na Pamba.
Mcheza na nani?
Tumecheza na Watani, tumecheza na Azam, tumecheza na Pamba. Kwa hiyo tumecheza na timu tatu.
Watano wale wameingiaje kwenye timu ya Pamba?
Umeelewa? Watani sasa unafikiri ubingwa ataupataje? Kwa sababu sasa hivi anaogopa. Unajua hakuna kitu kibaya kama mtu akiwa anakukimbiza, mtu akikukalia nyuma lazima uumie. Umeelewa eh? Yule bwana tumemkalia nyuma, yani tunanusa haja zake. Kwa hiyo sisi tunaenda naye, yani ngado kwa ngado, wewe shinda, sisi tunashinda. Lakini mwisho wa siku tutaona ligi itakapoisha bingwa nani. Kwa hiyo ndio maana unakuta wana wasiwasi. Kwa hiyo matarajio yao sawa, kwa sababu wao wameshindwa sawa, mechi zote mbili mpaka refa kawabeba Zanzibar. Ile mechi hapa Meja Isamuhyo hatujui sare leo wamepata vipi. Kwa hiyo sasa hivi anafanya kutumia watu, na ndio maana Wapamba leo wamekuja na maagizo maalum, hadi marefari wamekuja na maagizo maalum. Lakini mwisho wa siku Simba ina wachezaji wakubwa sawa, ina viongozi wakubwa wenye akili nyingi, ina benchi la ufundi lenye kocha mkubwa Steve Barker. Tumepata pointi 3 na goli 2. Yani yule ndio Chama sasa, umemwona? Yani yule ndio mchezaji wa mwezi. Yani kawaonyesha, yani anaingia tu dakika 2 3 anatoa assist, watu wanaenda kufanya nini?
Na sio Okelo.
Wanaenda kufunga. Okay, wewe hivyo unakuwaje mchezaji bora wa mwezi ikiwa yule ambaye aliyopata matokeo makubwa kawa man of the match? Sawa, mechi 5 mfululizo, historia ambayo haijawahi kuwekwa Tanzania tangu ligi ianze. Yaani tangu ligi ianze 1964 haijawahi kutokea. Alafu wewe ndani ya mwezi huo huo, alafu wewe uchukue nini? Uchukue mchezaji bora wa mwezi. Kiuhalisia wamemkosea Chama. Na sasa leo amewaonyesha kwamba Chama ni nani. Yaani pale ndio ile ameanza kupona. Amerudi, kaingia dakika kadhaa tu anatoa assist, watu wanaenda kufanya nini? Wanaenda kufunga. Yule ndo Clatous Chota Chama.
Anaendelea kufanya makubwa akiwa na Msimbazi tena.
Ni kawaida. Yaani wale walichukua simu ya Apple. Sasa Apple lazima uwe na Apple ID. Sasa Apple ID yuko kwa nani? Kwa wana Simba wenyewe. Na ndio maana alivyorudi watu wametia Apple ID, simu inaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo wao waliiba kopo. Yule ndo Chama sasa tunayemjua sisi. Alafu mfumo wa mpira wanaocheza Simba na wanaocheza Yanga vitu vile tofauti. Na ndio maana unaona kule kung'aa huko amefanya nini? Ameng'aa. Yule ndo Clatous Chota Chama.
Miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza vizuri akiwemo na Libasse Gueye, pengine kiwango chake una kipi cha kuzungumza kuhusiana na Libasse Gueye?
Libasse Gueye sio mchezaji wa kawaida, Aura sio mchezaji wa kawaida. Sawa, Mpanzu sio mchezaji wa kawaida. Simba tuna wachezaji. Umeelewa? Isipokuwa ni utulivu tu, lakini mimi ninakwambia Simba hii tukimaliza ligi mwakani akiongezeka na mtoto fulani pale wa Kizanzibari, Simba itakuwa na moto wa hatari sana.
Mtoto gani? Mtoto gani? Wazanzibari ni wengi.
Umjui Wazanzibari wengi utamjua tu.
Tuambie, au ni Fei, maana tetesi zinakuwa nyingi sana mitandaoni.
Hiyo kodi sasa mimi nakwambia mtoto wa Kizanzibari. Umeelewa bwana? Mtoto wa wewe jua tu mchezaji wa Kizanzibari
Anakuja kuboresha eneo gani la Simba pale?
anakuja kuboresha eneo la namba 8.
Namba 8.
Sawa, eneo la namba 8. Kwa hiyo pale anakaa yeye, Chama anakaa juu yake, Mpanzu juu, kushoto Aura, kulia Libasse Gueye.
Huyo nani? Faisal?
Asijui.
Tuzungumze eneo la goalkeeping. Nimeendelea kupigwa mayowe na mashabiki wa Simba Sport Club. GB, una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na eneo la goalkeeping?
Kiuhalisia golikipa wetu bado yani kama ana tension fulani, umeelewa, kutokana yule ametoka kwenye klabu ndogo, kwenye nchi ambayo ligi yake ni ndogo, alafu vile vile timu yake aliyokuwa anachezea ina mashabiki wachache. Kwa hiyo mashabiki wa Simba ni wengi na ndio maana kuta tension inakuwa kubwa kwake. Bado atafanya nini? Ataizoea tu ile hali. Wala sio golikipa mbaya.
Kitendo cha mwalimu kumwanzisha Duchu na kumwacha nje kapteni, pengine kwa upande wako uliona liko sawa?
Liko sawa kwa sababu lazima apumzike. Captain lazima apumzike kwa sababu ametumika sana. Umeelewa, ametumika sana. Alafu mechi ya leo ukiangalia Pamba wamekuja na nguvu kubwa. Alafu nani na Shomari Kapombe naye ametoka kwenye majeruhi. Kwa hiyo ndio maana unakuta anaingia taratibu taratibu, lakini sio kwamba kamweka benchi kwamba Duchu ni bora kuliko nani? Kapombe. Kapombe atabakia kwa Kapombe. Yaani nchi hii sawa, inawezekana Kapombe akastafu bado asipatikane fullback anayeweza kucheza kama Kapombe anavyofanya nini?
Lakini anahusishwa na vilabu mbalimbali.
Anavyocheza. Ni haki yake, bado uwezo anao, nguvu anazo. Umeelewa bwana? Na hakuna mchezaji wa Simba asiyehusishwa na klabu yoyote.
Kwa nini?
Umeelewa? Ni wachezaji wakubwa, ni wachezaji wakubwa. Wewe nitafutie namba 2 Tanzania hii ambaye anaweza kucheza kama Kapombe anavyocheza. Hakuna.
Tuzungumze pointi tatu hizi, pengine ni ujumbe kwa Mbeya City, wajipange kutokana na hasira za mnyama.
Sisi tuna jambo letu, tunaenda Mbeya tarehe 17, saa mechi inafanyika saa 8, sisi hatujali, lakini sisi tunachohitaji mechi zetu. Sisi tunashinda mechi zetu.
Yaani mechi 5 point 15, alafu tutaangalia wao watapata point ngapi. Lakini sisi tunajiandaa kwenda Mbeya, tunahitaji point 3. Kwa hiyo hii ni special alert to them kwamba wajue kwamba Simba inakuja. Sawa, kwa hiyo tunaelekea kwao.
Lakini leo mlishika moyo mkononi leo.
Hakuna, ni mpira, ni mchezo wa kawaida kwa sababu wale wamekuja na tension. Mpira sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Kwenye commitment walikuwa 90%. Sawa, wanaipambania timu yao na wanajua wanachokipambania. Kwanza wanapambania nafasi ya 4, pili vile vile wametumwa. Si umeelewa? Ehe. Kwa hiyo ule upambanaji wao ni wa kutumwa. Wangekuwa wanapambana kivyao vyao wangeweza kupata matokeo, lakini sio utumwa. Wale wametumwa na ndio maana wamekuja na special alert kwamba bwana, tumekuja tunahitaji chochote kutoka kwa nini? Kwa timu ya Simba. Sema Simba kulingana na benchi la ufundi ni bora, kikosi chetu ni bora, mashabiki ni bora, na ndio maana umeona tumejaa. Sawa, eh? Tumehitaji point 3 na tumezipata point 3.
Pengine kutangulia kwa pointi kwa Young Africans kuna hapa pressure kiasi gani Simba Sport Club?
Siku zote ukiwa unakimbizwa lazima uwe na tension. Wewe utakuwa unageuka nyuma, anayekukimbiza anakuja. Kwa sisi tunamnusanusa. Ogopa sana mtu akikaa nyuma akiwa anakunusanusa. Yaani sisi tunanusa haja zao. Si umeelewa eh? Sisi tunanusa haja zao muda wote. Yaani tunawanusa tu. Kwa hiyo sisi tunakula harufu yao tu. Sisi tunao, tuko nyuma tu. Sisi tuko nyuma.
Kiwango cha Anicet Oura.
Si man of the match leo. Sasa wewe hiyo kuna haja ya kudiscuss wewe?
Discuss maana alafu
Haura uwezo ukamdiscuss. Haura ni vitu vya kawaida. Haura amekaa na Pacome nani African Sport ya nani ya nini Ivory Coast. Yule Pacome alikuwa anakaa benchi anashika tama namna hii. Si umeelewa? Wamekwenda ASEC yote bado akawa anashika tama.
kwa Aura.
Hiyo winga Haura, winga nani Aubin Kramo. Aziz Ki namba 10, namba 9 Konate. Alafu chini hapa kuna mtu mmoja anaitwa Haujin. Si umeelewa? Hiyo Pacome amekaa sabu, yani ameshika tama hivi. Dakika 10 za mwisho ndo anaingizwa yule Haura.
Baada ya kutoka Anicet Oura ndo anaingia yeye.
Umeelewa? Anatoka pale anaenda zake Stellenbosch. Si umeelewa? Kwa hiyo Haura sio mchezaji wa kawaida, yule ni zaidi, yani mara 10, yani Haura mmoja ni sawa sawa na Pacome 10.
Najibiwe.
Hey, ni Pacome 10. Umeelewa?
Kwa Yanga huyo.
Pacome sasa hivi ana mechi, wewe unajua ana mechi ngapi? Ana assist, ana goli.
Sijui niambie.
Ana mechi ya 5 sasa hivi.
Ala sisi wala lakini ndio kiwango kinapromoka.
Ana assist, ana goli. Allan Okello jana umeona mechi ambayo tayari ilikuwa na kitension kidogo tukashindwa kucheza mpira.
Mchezaji bora wa mwezi.
Mchezaji bora wa mwezi wakupewa.
Hapo sijui lakini ni mchezaji bora wa mwezi.
Wakupewa.
Kwa nini usema amepewa?
Hivi ngoja sasa, ngoja wewe. Wewe jiongeze na akili zako timamu. Kocha wa mwezi katoka wapi?
Kutoka Simba.
Vigezo vilivyotumika kumpa Steven Barker kocha wa mwezi ni vigezo vipi? Ina maana ameisaidia Simba katika mechi 6 kukusanya point 10 na ngapi? 16. Ina maana amesuru mechi mfululizo. Man of the match 5 mechi mfululizo, ligi tangu ianze haijawahi kutokea.
Clatous.
Umeelewa? Clatous Chota Chama. Hivi anakuwaje Okello sasa mchezaji bora wa mwezi?
Wewe unaona wamezingatia vitu gani?
Ngoja, katika mechi 6 Yanga kafungwa mechi moja, amesuru mechi moja. Simba amesuru mechi tena na wao. Mechi zilizobakia zote ameshinda pointi 16. Na ndio maana kocha amekuwa nini? Amekuwa kocha wa mwezi. Si ndio? Tuje kwa Chama, vigezo vilivyotumika kwa Steve Barker ndio vigezo ambavyo vya Chama, wote Steve moja. Huyu kocha kaisaidia timu kupata pointi 16. Na maana na Chama ameisaidia timu yake kupata pointi 16. Twende kwa kocha aliyeangushwa na Steve Barker, maana namba 2 alikuwa Mourinho. Amekusanya pointi 13. Umeelewa? Steve Barker kakusanya 16, yeye kakusanya 13. Chama amekusanya 16, Okello amekusanya 13. Nani anatakiwa awe mchezaji bora wa mwezi? Sisi tunaenda na data.
Au huenda kuna vitu vyao wamezingatia kwanza. Au jua wamezingatia nini?
Kipi sasa?
Huenda kuna vitu vyao.
Kipi? Ana goli la Pascal. Goli ambao mpaka Ferdinand, wewe unamjua Ferdinand? Beki bora wa dunia mpaka sasa hivi. Amelishangilia lile goli. Umeelewa? Tena goli kwenye dabi. Ngoja. Tunakuja tunarudi kwa Okello. Katika hizo mechi sita, katika mechi sita kuna mechi ya Azam. Simba alicheza na Azam, Yanga alicheza na Azam. Sawa eh? Dabi tatu Okello, dabi tatu ametoa assist moja. Lakini dabi tatu Chama ya shirikisho moja, ya nani ya kombe la muungano moja. Chama amefunga goli moja na ameassist ngapi? Ametoa assist tatu. Okello ameassist ngapi? Unampaje huyu mchezaji wa mwezi?
Kama kuna vitu vinaendelea hivi.
Hakuna vitu vinaendelea. Wala walitaka kubalance kwamba kocha ametoka Simba, mchezaji atoke Yanga. Lakini bado uwezo wao ni mdogo mno. Umeelewa? Uwezo wa Okello ni mchezaji wa kucheza na Prison, vitimu vidogo vidogo, sio timu kubwa.
Uwezo wa Okello?
Wa kucheza na Prison, vitimu vidogo vidogo, Mbeya City, si nani nani. Lakini sio mechi kubwa. Mechi na Azam kachemka, mechi za dabi kamechemka. Ni mchezaji wa mechi ndogo.
Lakini Chama ni mchezaji wa mechi zote. Chama ameshafanya makubwa kwenye nchi hii. Chama amesababisha hii ligi itoke kwenye 104 mpaka kwenye 10 bora mpaka sasa hivi.
Huo ni Chama.
Huyo ni Chama. Umeelewa? Haya, twende kwenye majukumu ya timu. Chama ameipeleka Simba makundi mara 3 kwa mguu wake. Kaipeleka robo finali 5 za klabu bingwa.
Kama mkato mwaka robo.
Umeelewa? Sasa wametuita mwaka robo, alafu wao hiyo robo. Miaka 8 kaingia robo mara hii.
Mara moja.
Simba miaka 8 kaingia robo 5 za klabu bingwa, fainali 1, shirikisho 1.
Shukrani sana.
Asante sana.